Kilichopita pa Bugo Nord, vijana wa santre ya mwalimu walishangaa kuona vijana wahami waliotokea pa Bugo Sud wanakuwa na ujuzi nzuri mu mambo ya mulimu. Walitamani kuelewa zaidi kuhusu historia ili kujua ni nini inaleta mizozo kati ya wakaaji. Mwalimu kwa upande wake inaendelea kuonekana changamoto kati yake na mpenzi wake Merveille ambaye anaendelea kuonesha alama za wivu. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Sud. Kabura na Kivumu walinungunika sana sababu Hodari aligawanya shamba kwa wenyeji wa kundi la kijeshi lake, ila aligawanya tu kwa wazaliwa wa Bugo na kuima wanajeshi wa etranger. Kakule wakati anakuwa karibu na Kabura na Kivumu aliwaonesha kama alikuwa anawatetea, lakini Hodari hakumusikia. Hali hiyo ya kundi ya kijeshi ya Hodari ya kugabula udongo inaanza kuleta wasiwasi kwa wahami wanaofia shamba na nyumba zao, ila Margarita aliwatuliza na kuwaahidia kama serikali ya Bugo itarudisha usalama na kila muhami atapata haki yake. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Chauffeur, ukwe makini.
Oui, mama.
Wende naangalia mbele, unaangalia nyuma, unaangalia pembeni, ng'ambo yote, juu mtu ajuake. Na ufete niambie tuone kama tutafika pale kwa komanda Kalashi kwa tuchungia mbele ya wakati.
Shefu Margarita, niko nafanya nguvu yangu yote, lakini angalia kwanza we peke hii barabara tuko tunatembea amo.
Tupiganishe tu.
Lakini Margarita, hapa nikiopa tu saa moya tufanye aksida wala gari ipate pane yenye sitawezaka kutengeneza.
Acha ukiki madhaifu chauffeur. Unajua kwanza hapa kwetu tuko kama usalama haiko garanti. Kisha unaanza sema tena vya maaccident, vya mapane.
Nilikuwa tu nasema bi Margarita, lakini na hii barabara mi si maîtriser hata mzuri Margarita.
We songa tu mbele. Injo balabala yenye Makasi na komanda Kalasi balisema kama iko balabala ya mzuri itaweza tufikisha Bugo Sud bila hata kuanguka mwambiskadi ya kunja udari.
Mbona iko sawa hii njia ni njia ya mpori yetu tunakamata bi Margarita. Uko sire na ile kikundi ya kijeshi ya komanda Hodari haiko mwa hii pori kabambi ya Bugo.
Nisha kwambia kama usiende na kiri madhaifu chauffeur, utanipatisha tension. Mimi niko na confiance na Makasi na komanda Kalashi. Habawezi hata nitia mdanger hata siku moja. Chauffeur, unaona nini? Mbona unasimama mbio mbio?
Hapana bi Margarita.
Sasa unasimama jua nini?
Nilikuwa tu nakuambia tangu mbele hii barabara misi maîtriser mzuri bi Margarita. Ona sasa tunaingia mu barabara mbili.
Mama
Sijue kama nipite ya huku au nikamate ya huku bi Margarita.
Sikia sasa. Mbona iko sasa utaniingiza mushida baba? Manake hauna tu intuition kabisa. Kamate balabala ya gauche ulikuwa ushaanza ingia amo, twende tu vile.
Nikienda huku kugoshe bi Margarita, saa moya tuanguke mwa ile ambiskade ya komanda Hodari. Lakini hivi wewe njoo unasema mie nda execute tu.
Unapenda discuter.
Nda execute.
Amai. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwa nite komanda Kalashi. Nibaulize kama njoo hii njia balisema au hapana, kata kamata ya wapi. Mungu wangu. Mbona ehe? Na mwaipori namo mbona hamuna ta réseau? Mama Ema, nini? Unafungula mlango jua nini?
Bi Margarita, nafungula mulango kusudi tutoke mugari tuangalie sasi mwa unezi pata rezo.
Bongo yako chauffeur, bongo kabisa.
Ndiyo.
Siwezi yangu toka mugari. Akoso na sababu ka tuko mu zone rouge. Funga mlango wa gari twende.
Chérie Mutoni, mbona nifunula chérie? Mama, isikia baridi.
Yo bebe Chuma, acha basi nikufunike usisikie baridi.
Oui, chérie.
Sogelea huku nikupe kifukutu. Ngoya nikuimbie basi kanyimbo. Oh, bebe Chuma, yo nyamaza yako, mama mtoni atakuletea nyonyo yako.
Chérie Mutoni, ataniletea nyonyo aye nayo iko hapa pembeni yangu chérie. Antuka bibi yangu Mutoni, mimi nasikia raha sana. Mimi nashinda hata wa malaika kufuraha saa hii usikie.
Nawe sheri, kweli?
Nakwambia.
Aha.
Ndio maana mimi naweza shukuru Mungu kabisa. Kuna nipatia kabibi wa kiana, kiumbe kizuri mwirusangi yote.
Ukisema vile sheri, utatuma mimi nasema kama Mungu ni mtesi.
Aetu.
Juu mbele tukutane. Niliishi maisha ya magumu mole mukambi ya bakimbizi Bungu na Mungu akafunga macho.
Ah, chérie. Ile njo wanaitaka maajabu makubwa sana ya Mungu weye.
Kweli
Aujuaki? Mungu iko multisystem.
sijui.
Eh? Angalia kwanza. Kamata mfano ya nguo. Nguo mbele mtu aivale unaenda pita kai. Banaitrampe kwanza mumai inaroana. Banaitosha banaianika. Se nakauka tena banaitia kuferi ifo bairepase na moto ya mingi sana.
Wanangu, unasema waniunguza na ferpase kweli?
Lakini chérie weye.
Mimi naamini.
Unaanza jilisha tu vya bongo. Hapana. Pale njo nguo inaweza valiwa sasa. Juu ishapita mwa ile maetape zote. Mewe sizani hata kama unaweza supporter hii mateso ya nguo, eh? Chérie Mutoni.
Oui.
Nilikuwa tu nataka nikwambie kama ewa, kama Mungu tuiko na mpango kwako, hata upite mubipindi gani, maanake uko tu plan mzuri kwa kule mbele. Je t'assure.
Ile njo wanaita mkuki kwa nguruwe, sheri. Ingelikuwa ni wewe njo ulipitiaka ile magumu ya mkambi kama husemi vile.
Kweli tu chérie wangu Mutoni, nyuma ya kila magumu kuna koka tu kitu moya yenye Mungu iko natarishia mutu. Me, lakini angalia kwanza chérie. Nani mwenye angelijuaka? Bon, tukamate kwanza mfano wa mamangu Tabu. Ungelijuaka kama angeweza kapokelewa mjamaa ya watu wa Irusangi hata siku moja.
Ebana, njo vile vyote. Papa Mubiri, katisha kwanza mahubiri, usogee hapa uhudumie bibi yako.
Ona chérie Mutoni, acha kwanza vile.
Sheri, hapana, sheri, kuya.
Ona, s'il te plaît, acha kwanza.
Sheri, kuya, sheri.
Ona, unasababu tuko pembeni ya shamba ya baba yako.
Hapana, sa papa njo nini?
Au no, hapana chérie. Na kwanza unaanza kucha chérie wa Mutoni, acha kwanza.
Hapana. Sheri, kuya.
Musa banagonga kule.
Juma mtoto wangu, lamuka kule chakula ishakuwa tayari.
Sheri, mama kule tena anakuya. Sa ai tena akuye kushambre yetu.
Oh, mama, chunga kwa kidogo, mimi nakuya. Chunga kwanza.
Ema, nichunge nini?
Mimi nakuya mama.
Nilale bulikucha. Alafu sasa na icha yenyewe nishakoroga. Manake ipole. Lamuka bwana, lamuka.
Mama psikologi, mama psikologi.
Oui, Nelly.
Pardon kwanza nikusemeshe.
Hakuna problème, Nelly.
Ah, mama psikologi, mimi naona sawa vile unatanza fanya tour de sare.
Ndiyo.
Me tafadhali unisaidie usipite kwanza mshambre ya mama Papi.
Ah bon? Jua nini Nelly? Kuko shida?
Hapana hata mama psikologi. Mimi natoka kuangalia mama Papi kunapita tu dakika kidogo. Mimi namkuta anasinzia. Njo nilitaka kuambia akose tumwache kwanza asinzie kidogo.
Ah, ndiyo, ile ni kweli. Ah, vraiment mimi nafurahi sana.
Ndio.
Ile ni signe ya bien gisi alishaanza pata usingizi. Ha, mbele alikuwa kanasinzia très difficilement.
Vraiment niko naona sawa vile kuko evolution.
Ndiyo.
Niko hata naanza kumutiatia mbu makazi mbalimbali wa makuizine anatumika bila probleme.
Ah oui. Ah, kwanza mimi nakumbuka Nelly, si alikuwa kata na restaurant regional.
Ndiyo alikuwa kana restaurant mama psikologi. Njo maana niliona sawa vile kumwimplike tena mbu makazi mbalimbali atajisantire kwa lazima sana na itatuma anajisikia mawazo yanapunguka yote, anajisikia tena kuna faida fulani.
Tout à fait. Vraiment ulifanya bien sana.
Ndiyo.
Juu wakati unasosie mutu mwenye ko mutraumatisme mumakazi mbalimbali, inatumaka asikate tamaa. Na pia inasaidiaka atoke polepole mule hali ya traumatisme.
Ndiyo mama psikologi.
Vraiment mimi nafurahi.
Mimi nakumbuka wakati nami nilikuwaka niko muhali ya traumatisme. Nilikuwaka saa mimi nenda fanya sporo pale kusantre ya mwalimu. Wala mimi nenda kukorari. Nilikuwaka najisikia mimi nakuwa soulagée kabisa.
Ndiyo.
Lakini mama psikologe malgré hili kuko kitu iko nanitia wasiwasi kidogo.
Ah bon? Kitu gani ile Nelly?
Mara mingi sana mama papi iko naongea na mimi, iko najiadrese kumie sawa vile iko naongea na papi wake.
Aha.
Akose angali tena na shoke sana.
Ndiyo Nelly. Hawezi mara moja sahau kifo ya mtoto wake mbio mbio hivi. Jikaze tu kuwa namuelewa.
Aha.
Ile nyoko nafanya kumwasosia maaktivite mbalimbali, ile njoo lazima sana.
Ndiyo.
Nelly, sina saa vile biko nakuita ku telefoni.
Kara. Nilishaona hata lakini haiko telefoni yangu ni ya mama papi.
Ah, bon, nadhani unaweza tu décrocher, upokee ile message.
Mbona mimi naona hata saa vile ni nimero inkoni.
No, décrocher tu Nelly. Samwa ni apele ya lazima.
Kweli?
Ndiyo.
Sawa basi. Oui, aro. Aro?
Kiongozi Hodari. Mi naona iko sawa solda yote wenyewe tulikuwa tushatayarisha bashakuwa tayari. Iko sasa tu wanachunga ordre yako mkubwa.
Bon, basi mpaka unikumbushe, nilikuwa nachunga bote wajipange kwa position zabo sawa sawa. Njoo niwaongeleshe.
Ah oui? Naelewa chef. Na hivi kuko information yenye tufite kuhusu njia yenyewe Margarita tapitia yako. Hapa niko na sirasi ke operation itakuwa bi mkubwa Hodari.
Wewe usikuwe na shaka au uko na boga.
Ah, mkubwa. Hapana hata mkubwa.
Nikubadilisha commandement.
Basi unayo.
Basi nini? Wewe utulie tu. Uone gisi ndapanga vitu.
Ndio chef.
Kila kitu iko sous control.
Ndio.
Asa, munisikilize mzuri.
Ndio chef.
Zile arme zenye munabeba inafaa zifanye kazi.
À vos ordres, mzee.
Hii haiko operation ya mchezo. Kila mtu akwe concentré.
Ndio mzee.
Sipendi bale ba distrait benye bangali na waza majamaa zako. Hii ni saa ya kazi. Munanielewa?
Ndio chef.
Nyie benye mko pale pembeni. We, Kabura na Kifumu.
Ndio chef.
Sinye njo niko naambia, mjipange sawa sawa. Haiko vile njo
À vos ordres, chef.
Bon, chef Hodari.
mnapasha kamata position.
Pardon, niko na proposition kama utaniruhusu niseme.
Nini kakule? Me inafaa ujue kama sipendake jeshi akamate parole kama mimi niko nasema. Okay, sema mimi nakuautorize.
Bon, mkuu, nadhani inaweza kuwa bien kuba solda bamoya bamoya bajipositione katikati ya barabara juu wakati gari ya Margarita tu itakuya pale pale wanaikaribia na tunaona namna gani directement ya kuagir. Ndio ilikuwa idea yangu.
Asa ile mashauri uko napana, unadhani kama vraiment iko nafasi yake sahi? Hivi vitu mimi navizoea.
Ndiyo mkubwa.
Plan ya attaque mimi njo mimi naijua.
Abo? Sawa basi kiongozi.
Nini inakushangaza? Mimi njo napandisha makiki vile. Haujui kama tukiplace ba soldat katikati ya barabara itatuma tunashindwa kusurprendre Margarita. Kisha plan yetu ya kumkamata embuscade itaéchouer.
Ah oui? Mimi naelewa kiongozi Hodari. Basi jikaze tu usinisikie mubaya. Ilikuwa tu wazo yangu. Jusu sie tusie wote tukamate Margarita na kingariki muzima na haya kufa na iko tu muzima.
Leo atakamatwa sa vile panya ya fier yenye kisha kutembea mnyumba sana inakamatika kumutego.
Ndiyo mkuu. Ah, ndio ifutu akamatwe. Ndio mkuu.
Service zangu za renseignement ziko makini sana tena sana.
Bo, sawa kiongozi, asa. Mbona unacheka sana mkubwa? Iko saa kazi isha malizika.
Niko tu najisikia raha kuona gisi tatortire Margarita kumsabote wakati tamkamata. Ataelewa kabisa kama mie njo seigneur de guerre wa Bugo.
Voilà. Mkubwa, ulichunga nini kuniambia? Mimi tu ndo batritre wote wanapaswa kuwa naisha. Ndio mkubwa. Salari hapo ni kifo, kifo tu.
Majeshi, mujipozisione haraka sana. Nasikia mulio wa gari. Mujikaze msirate Bi Margarita. Hivi tulishafunga barabara, inafaa tumkamate. Munasikia? Inafaa tumkamate mzima. Munasikia? Mtu asipige risasi bila ruhusa yangu. Mwache mimi peke ndachokipe naye. Munasikia? Sawa, haraka position.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Tumesikiliza maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud. Je, umewahi kuishi na mtu mwenye kuwa na vidonda vya ndani ama traumatisme? Namna gani uliwahi kumsaidia?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.